Na sisi tunashukuru sana serikali, tunamshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu mradi huu kama ulivyoelezewa kitaalamu unaenda kuleta tija kubwa sana kwenye mkoa wetu pamoja na nchi kwa ujumla. Na mimi niseme wizara yako ya nishati imefanya mambo mengi makubwa, pamoja na kusema kwamba mradi huu unaenda kuchochea haswa maendeleo ya viwanda, uchumi wa kati na uchumi mkubwa, lakini kuna mengine mengi yamefanyika. Kwenye mkoa wetu tuna vijiji 368. Vijiji 351 hivi tunavyoongea vimeshafikiwa na umeme. Tumebakiza vijiji 17 tu ambavyo makandarasi wapo wanafanya kazi sasa hivi. Tunategemea mpaka kufika mwisho wa mwaka navyo vitakuwa na umeme kwenye mpango ule wa REA. Hilo ni jambo kubwa sana kama wana Arusha tunaloshukuru. Na umeme huu umeleta mabadiliko sana kwenye maeneo yetu. Sio tu kuleta mwanga, lakini kuleta nishati ya kuleta viwanda vidogo vidogo na vya kati kwenye maeneo mengi. Na watu wetu wanapokuwa na ajira, wanapokuwa na uzalishaji, utulivu unakuwa mkubwa. Gharama zingine za ulinzi na usalama zinapungua na maendeleo yanakwenda mbele na mapato ya nchi yanazidi kuwa makubwa. Lakini ukienda kwenye huduma za jamii ndiko ambako tunaanza kuunganisha umeme kwenye mashule, visima vya maji, zahanati na mahospitali. Kwa hili nalo kwa maana ya Wizara ya Nishati kuna mambo makubwa yamefanyika.